Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Mei 9, 2024, siku ya Alhamisi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari ukurasa wa pili inayosema vyama vyaonyesha shaka uchaguzi huru na wa haki. Hiyo ni habari ukurasa wa pili, vyama vyaonyesha shaka uchaguzi huru na wa haki, vyadai kanuni hakuna, daftari la wapiga kura limechezewa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini bunge la agiza uchunguzi wanafunzi wanaotumia dawa za kulevya shuleni. Bunge la agiza uchunguzi wanafunzi wanaotumia dawa za kulevya shuleni. Ongezeko maji ziwa Victoria la acha maafa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Ongezeko la maji ziwa Victoria la acha maafa. Lakini WHO taasisi 11 kuimarisha afya kwa umma. WHO taasisi 11 kuimarisha afya kwa umma. ACT Wazalendo yatoa neno kuhusu bajeti finyu ya elimu. ACT Wazalendo yatoa neno kuhusu bajeti finyu ya elimu. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Nipashe. Maagizo 7 ya Rais Samia nishati safi. Maagizo 7 ya Rais Samia nishati safi. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo linaandika Makonda, niko tayari kupoteza chochote. Huyu ni Paul Makonda. Habari inaendelea ukurasa wa 18, anasema niko tayari kupoteza chochote. Kuna nini huko Arusha mpaka kina msibu Makonda kuongea maneno kama hayo? Basi gazeti lako la Mwananchi linakuletea habari kwa kina. Na kuna habari kubwa inayosema uchaguzi serikali za mitaa. Uchaguzi serikali za mitaa wingu la tanda. Uchaguzi serikali za mitaa wingu la tanda. Mbowe ahoji ukimya wa kanuni za uchaguzi. Mbowe ahoji ukimya wa kanuni za uchaguzi. Selasini asema kilio cha wadau wote wachambua sheria mpya za uchaguzi. Profesa Kabudi asema kuna mabadiliko. Hilo ni wingu la tanda uchaguzi serikali za mitaa. Lakini Lissu amjibu Makala, asisitiza hakukosea kuhusu rushwa Chadema. Lissu amjibu Makala, asisitiza hakukosea kuhusu rushwa Chadema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini bei ya gesi ya kupikia kupunguza makali. Bei ya gesi ya kupikia kupunguza makali. Maprofesa janga, wabunge wachambua hali halisi vyuo vikuu. Maprofesa janga, wabunge wachambua hali halisi vyuo vikuu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili mpaka ukurasa wa tatu wa gazeti lako la Mwananchi. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mfanyakazi, sauti ya Mfanyakazi, na anza na habari inayosema asilimia 80 ya Watanzania kutumia nishati safi ya kupikia 2034. Wakuu wa mikoa na wilaya wapewa jukumu la kusimamia mkakati huo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mfanyakazi. Lakini tukta ya shauri wafanyakazi halmashauri kulipwa na serikali. Tukta ya shauri wafanyakazi halmashauri kulipwa serikali. Serikali yaahidi kupunguza ugumu wa maisha kwa wafanyakazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mfanyakazi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mfanyakazi, tuangazie gazeti lako gazeti la Taifa Huru linaanza na habari inayosema Waziri Mchengerwa ataka biashara hewa ya ukaa. Waziri Mchengerwa ataka biashara hewa ya ukaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Huru. Lakini TPA yahudumia tani milioni 20.72 ya mizigo, Profesa Mbarawa atoa neno. TPA yahudumia tani milioni 20.72 ya mizigo, huyo ni Profesa Mbarawa atoa neno. Lakini Rais Samia ataka sekta binafsi kuongeza uwekezaji nishati safi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Rais Samia ataka sekta binafsi kuongeza uwekezaji nishati safi. Lakini serikali yatangaza vipaumbele vitano sekta ya elimu 2024 2025. Serikali yatangaza vipaumbele vitano sekta ya elimu 2024 2025. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Huru. Lakini bado kuna habari inayosema hotuba ya waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa akiwasilisha bungeni, inapatikana ndani ya gazeti lako la Taifa Huru. Hotuba yote ipo humu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Huru. Lakini tukiachana na gazeti Taifa Huru, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Linaanza na habari inayosema RC Makonda, tutasikiliza kesi zote za wananchi Arusha. Huyo ni RC Makonda asema tutasikiliza kesi zote za Wananchi Arusha hata kama zipo mahakamani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kuna habari inayosema Tanzania zindua kampeni mgombea nafasi ya mkurugenzi shirika la afya duniani kanda ya Afrika. Lakini Rais Samia ataka teknolojia rahisi ya nishati. Rais Samia ataka teknolojia rahisi ya nishati. Mchengerwa azitaka halmashauri zote zenye misitu kuanza biashara ya kaboni. Mchengerwa azitaka halmashauri zote zenye misitu kuanza biashara ya kaboni. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kuna habari inasema Kapinga serikali kujenga kituo cha kupoza umeme Songwe. Huyo ni Kapinga asema serikali kujenga kituo cha kupoza umeme Songwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na lenye kurasa mbele inaandika bajeti ya uchukuzi 2024/2025, sekta ya uchukuzi yajivunia kuendelea kupaisha uchumi wa nchi. Hiyo ni sekta ya uchukuzi yaendelea kujivunia kupaisha uchumi wa nchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini Mchengerwa ataka hewa ya ukaa kuwa chanzo kipya cha mapato nchini. Mchengerwa ataka hewa ya ukaa kuwa chanzo kipya cha mapato. Imani potofu chanzo cha ukatili. Huyu ni polisi, hao ni polisi watoa neno imani potofu ni chanzo cha ukatili. Serikali kujenga kituo cha kupoza umeme na switching station Songwe. Huyo ni Kapinga toa taarifa bungeni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwa ni gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, linaanza na habari inayosema Makonda akusanya wanasheria kusikiliza malalamiko ya wananchi. Lakini Dr. Ndungulile kuwania ukurugenzi mkuu wa WHO kanda ya Afrika. Samia agiza matumizi ya gesi kuwa lazima. Lakini Mchengerwa ataka hewa ya ukaa kuwa chanzo cha mapato kwa halmashauri. Lakini Kapinga kujenga kituo cha kupoza umeme mkoani Songwe. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Machinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Uelekeo tunaanza kuelekea huko, inaandika habari inasema Samia, matumizi ya gesi sasa ni lazima, si anasa. Aitaka wizara ya nishati kuweka bei himilivu. Lakini Zuma bado kiongozi, aliyenaswa ghorofani atuma ujumbe mzito. Ni wapi huko? Basi pata gazeti lako la Uelekeo kwa habari kwa kina. Lakini Mwenge kuzindua miradi ya shilingi bilioni 79 Dar es Salaam. Mwenge kuzindua miradi ya shilingi bilioni 79 Dar es Salaam. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, upate nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti nchini Tanzania, tuangazie kwenye michezo kuna nini huko. Tunaanza na habari gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti linaandika maamuzi magumu. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti linaandika maamuzi magumu. Sakata latoa masharti mazito, Simba yatoa masharti mazito kwa Kibu na Mwamnyeto. Simba yatoa maamuzi magumu, masharti mazito kwa Kibu na Mwamnyeto. Lakini kuna habari inasema ni vita ya kafu. Ni vita kafu nafasi ya pili, huku ni Simba huku ni Azam, kuelekea Mzizima Dabi leo. Lakini Majiha mlinishinda mkanda asubuhi nikaomba vitafunwa. Majiha asema nilishinda mkanda asubuhi nikaomba vitafunwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo. Kwenye gazeti la Mfanyakazi kwenye michezo naandika Mgunda, mechi ya Azam FC leo ni kama fainali. Huyo ni Mgunda. Aziz Ki uongozi Yanga, mazungumzo ya mkataba bado. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mfanyakazi. Lakini gazeti lako la Uelekeo la Tanzania leo, kumradhi, na lenyewe kwenye michezo linaandika ni vita Azam Simba nafasi ya kafu, mbivu mbichi kujulikana leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Lakini huko kimataifa, Dortmund finali UEFA ikipita miaka 11. Mayweather kurejea ulingoni kumvaa Malone. Hiyo ni habari kwenye ulimwengu wa masumbwi. Mayweather kurejea ulingoni kumvaa Malone. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti lako la Taifa Huru na lenyewe kwenye michezo linaandika Ali Salim kukiongoza kikosi cha Stars mechi ya kirafiki. Lakini Osimhen bado anakomaliwa na Chelsea. Huyu ni Victor Osimhen bado anakomaliwa na Chelsea. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Taifa Huru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Nipashe na yenyewe kwenye michezo, Yanga yaweka dau mezani kwa ajili ya kumvuta Kibu Jangwani. Azam nayo yatupia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo. Simba Azam vita ya nafasi ya pili Leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye michezo na nyingine naandika Yanga yazidi kusogelea ubingwa. Yanga yazidi kusogelea ubingwa, yapiga Kagera goli 1-0 kwa mbinde sana, lakini yaitandika Kagera goli 1-0. Dr. Ndumbaro ausimamisha uongozi ngumi za kulipwa. Dr. Ndumbaro ausimamisha uongozi ngumi za kulipwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Gazeti ya Tanzania Yetu kwenye mchezo naandika kuziona Simba Azam FC buku 5 tu leo. Tabora United yaendelea kubanwa. Tabora United yaendelea kubanwa kimataifa. Chelsea kumpiga bei Armando Broja. Chelsea kumpiga bei Armando Broja. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye ulimwengu wa michezo. Lakini kwenye Wamachinga, Simba Azam uwanjani leo. Yanga ilaza Kagera 1-0. Taifa Stars ya pa Saudi Arabia. Mashujaa ya ichapa KMC goli 3-0. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye uelekeo, Simba ya mfukuzia Lawi. Pia wapo Najimu Musa na Onditi leo kuivaa Azam kwa Mkapa. Kanuni za mfungaji bora hadharani. Mudathiri aisogezea Yanga ubingwa NBC Premier League. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Nasema kanuni za mfungaji bora hadharani ni ile kuondoa utata, nane mwenye magoli halali katika kanuni za mfungaji bora. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Gazeti la Uelekeo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.